طيب شوي. سئل فضيلة الشيخ أعلى الله درجته في المهديين. نحن طلبة نتلقى العلم، لأن هذا منسوب على الاختصاص، منسوب على الاختصاص. نحن طلبة نتلقى العلم وندرس العقيدة على معلمين. Sisi ni wanafunzi ambao tunachukua ilmu na tunasoma itikadi kwa walimu. Yudarrisuna al-aqida al-ash'ariyya, wanatusomesha aqida nani? Ash'ariyya. Al-ash'ariyya ni nisba ila Abi al-Hasan al-Ash'ari, maelezo yake marefu kidogo, ambaye alipitia katika marahili ya itikadi mbalimbali. Miongoni mwa hizo alikuwa Mu'tazila takriban miaka 40. Sawa, akaja katika nania Kullabia, akaenda baadaye akhiru mataf arejea katika aqida nini ilikuwa sahihi, sawa, ya aqida ahli sunna wal jamaa. Sawa. Sasa miongoni mwa aqida hii ya al-Ash'ari, yufassiruna yada Allah ta'ala biqudratihi, wanatafsiri kwamba mkono wa Allah ni qudra. Intabihuma, yani ukisoma itikadi ya Ash'ari wanasoma kwamba yadullah, mkono wa Allah ni qudratuhu, uwezo wake, au ni'matu, au neema. Kila wakikuta neno yadi kwenye Qur'an wanasema ni qudra au neema. Wastiwa'uhu ala arshi bil istila alayhi, na kule istiwa ala al-arshi wanasema ni kule istila alayhi, kule kuitawala, wa nahwi dhalika, na mfano wa hayo. Tunafahamiana vizuri. Fama hukumu dirasa ala haulai almuallimin, nini hukumu ya kusoma kwa hawa walimu? Hapa kuna maneno mengi na sheria kusema hapa, muda hautoshi. Ukija kwenye masaili ya kiakida, itikadi hizi ni itikadi za kiashaira. Kuna baadhi ya maeneo yameathirika na baadhi ya vyuo wanasomesha itikadi hizo, na mtu akitoka huko anakuwa na itikadi hiyo. Yaani mfano katika watu ambao baadhi yao walioathirika na hizi itikadi ni baadhi ya makhurafi. Tunafahamiana vizuri? Tunaelewana vizuri? Na utakuta paka baadhi ya madaris wanaziita katika majina baadhi ya wanawachuoni ambao tayari wanachuoni kidogo hawakuwa sawa sawa. Si mnaelewa vizuri? Nisikilize kwa makini sana, ni masala dakika ambao wanaelewa ni wachache. Sawa? Kuna watu madarasa yao wanaendesha katika itikadi ya Kiashaira, kama vile mfano neno yadi, hasemi yadi, anasema ni quwwa au ni nini? Ni qudra. Kwa nini anakimbia kwamba akisema yadu kwamba Allah na mkono atakuwa amemfanisha na mkono wa kiumbe? Kwa anafasiri neno yadu kwa maana ya tawili, kwa maana ni nguvu au qudra, ambayo sio tafsiri sahihi, ni tafsiru batil. Madaris za Kiashaira zipo, ama khurafi wengi hivyo. Ndio ukisema kwamba Allah na mkono unaweza kusikia mtu anasema astaghfirullah, subhanallah, Allah na mkono. Lakini Allah anasema laisa kamithlihi shay'un huwa samiu. Allah si mfano wa chochote, hafanani, lakini anasikia na anafanya nini? Ambayo ni masala ya akida nyeti haya. Katika masaili yaliyopita hapa huko nyuma, katika msiba mmoja miongoni mwa misiba iliyopita, niliwahi kuzungumzia masala hii. Tabarakalladhi biyadihi almulku, ikaita shida kwamba ametakasika Allah ambaye katika mkono wake kuna ufalme. Akaja shekhe mmoja maarufu akapinga vikali, hapana, sisi hatusemi mkono. Aliyadu kalimatu ustumila ala almajaz, kwa maneno yadi imetumika ala almajaz. Aliyadu huna bimaana alquwa, tunamtakasa Allah. Hawa ni mujassima, yani sisi ni mujassima, yani naj'alu lillahi jisma, kwamba tunampa Allah shape, umbo, tena kwa hisia kali. Hayo ndio aliyasoma. Baadaye nilipata wasaa wa kuzungumza sehemu moja, nikawa najibu zile hoja zake kwamba hapana, neno yadu sio kuwa, yadu ni mkono kama mkono. Thibitisha kwamba Allah na mkono, lakini haufanani na kitu chochote. Basi usipate tabu ya kwanza nikisema ana mkono atakuwa kama binadamu, sio kazi yako. Kwa nini kwanza sheitani akuchezee useme kwamba nikisema ana mkono nitakuwa nimfanisha na binadamu? Kwa sababu katika nguzo min arkani tashbih lazima yakuna hunaka mushabbahu na mushabbahun bihi wa wajhu shabahi wa adat tashbih. Ukisema Umar ni kama Uthman, tumepata mushabbah wal mushabbahun bihi. Hauwezi ukasema Umar ni kama Uthmani, ni kama Uthmani, isipokuwa kwanza ulimuona nani? Ha? Wa kwanza nani? Uthman. Ile face na picha ya Uthmani ikabaki kwenye akili yako. Kwenye kutembea tembea ulipomwona Umar, huyo Umari ni kama.
Kwa hiyo umeweza kumfananisha baada ya kuwa kwanza ulimuona nani? Uthman, ile sura yake ukaipata kwenye akili yako, kwenye kutembea tembea ulipomwona mtu anafanana ukasema huyu anafanana na yule. Sasa wewe ukiambiwa Allah ana mkono unasema hapana. Ukisema ana mkono utakuwa umefananisha na nani? Na bila swali ni moja, Allah umeshamuona. Sasa unawezaje kufanisha kitu na kitu wakati ili msingi wa kufanisha kitu na kitu ni lazima kwanza vyote umefanya nini? Umeviona. Kutosheka na kusema kwamba Allah ana mkono lakini mkono wake haufanani na kitu, laisa kamithli shay'un huwa samiu. Wewe ukituambia kwamba Umar ni kama Uthman wakati Uthman hujamuona tukaona ni kichaa. Unamfanisha vipi wakati hujaona? Si tunafahamiana vizuri? Hii sio Kiarabu peke yake, lugha yoyote ni hivyo. Lakini hoja ni nyingi pia. Unaposema kwamba Allah, ukisema yadu ni quwa, ni nguvu au ni kudra, aya zilizokuja kuthibitisha sio moja, ni nyingi. Allah anamwambia ma mana'aka Iblis, ewe Iblis, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu wasamaa banainaha biaidin wa inna lamusi'un. Tuko pamoja? Tayib. Ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya. Qalat lyahudu yadullahi maghlula ghullat aydihim bal yadahu mabsutatan yunfiqu kaifa yasha. Allah, zote ni dalili. Ibilisi, kitu gani kimekuziwia kumsujudia lima khalaqtu, yule ambaye nilifanya nini? Biyadayya. Kwa nini? Nguvu zangu mbili. Si yadu ni kuwa? Mtasema hivyo? Si tumesema kwa jamani kwamba yadu usisemi mkono, useme nguvu. Kwa unalazimika kila utakapokuta aya iliyotaja yadu upite mapito ya nguvu au nini au kudra. Hasa kuna aya ambayo inasema kitu gani kimekuzuia wewe kumsujudia nilimuumba bi yadayya muthanna. Tuko pamoja? Hudhifa nun lilidafa. Kwa hiyo utasema kitu gani kimekuzuia kumsujudia yule ambaye nimemuumba kwa nguvu zangu mbili? Sasa Allah ana nguvu mbili. Utachekesha kituko kuhesabu nguvu za Allah, hazihesabiki. Na ukisema ni neema, hakuna Allah, neema za Allah sio ngapi? Sio mbili. Wa in ta'uddu ni'matallahi la. Kwa manhaji iliyokuwa salimu ni kusema Allah na mkono ukoje sijui, lakini amethibitisha ana mkono na kuamini ni wajibu. Unasema tu kama alivyosema Imam Malik alipoulizwa kwenye masala istiwa, Allah na mkono ndio, ukoje? Unasema alyadu ma'lum wal kayf majhul wal imanu bi wajib wasu'alu an bid'a, ili usalimike. Tunafahamiana vizuri? Kwa hiyo akapita akasema hapana, mimi najua kwa sababu ni itikadi za Kiashaira, na katika watu wanafundisha itikadi za Kiashaira maeneo ya sisemi kwa maana kusema kwa ubaya, Jamiatul Azhari wengi wanasema sijui sasa hivi akida ya Kiashaira na maeneo mengine. Kwa hiyo akija usishangae kumkuta, lakini wapo watu ambao walioathirika na itikadi hiyo, bali kuna vitabu ambavyo vimeandikwa tafsiri unakuta hivyo. Kuna vitabu ambavyo wanafanya tawil. Mfano kitabu cha Safwatu Tafasir cha Muhammad Ali Sabun ni kitabu mufidun jiddan fi lugha wa fi masail albalagha, lakini fi sifati llahi fihi tawil. Kitabu cha fi dhilali alquran Sayyid Qutbi katika kalimatu istiwa anasema istaula yuawi. Kwa ukisoma lazima ujue kwamba anasoma hichi kitabu cha mtu gani na itikadi yake ni. Hasa wenzetu wanachukua kullu ma habba wa madha wadab. Ukimleta kwenye meza ukamletea hoja kama hizi unamwacha wapi? Njiani. Huyo mmoja aliongea maneno mabaya pia, nakumbuka. Anasema mwisho utakuja kuambiwa kwamba Allah ana makalio. Shekhe mkubwa alifikia pabaya, lakini anatetea hivyo akiona kwamba ni sahihi, kumbe sio. Tunafahamiana vizuri kidogo. Na mimi ukija na hoja kidogo za ukakasi, na mimi wakati mwingine inabidi nikuletee hoja za ukakasi kidogo. Nikasema sawa, huyu anayesema hivi kwamba mwisho utaambiwa Allah ana makalio, subhanallah. Allah angesema anayo tungesema, lakini kwa sababu hakusema hatusemi. Lakini pia nataka nimuulize swali, ni moja tu. Hayo hayo aliyataja yeye, hayo aliyataja yeye anayo au hana? Si anayo? Aiyo. Na mke anayo au hana? Mbona msemi? Sasa unaweza kukataa kwamba kusema bwana fulani hana makalio, kwa sababu ukisema anayo maana yake utakuwa umemfananisha na makalio ya nani? Usiseme bwana fulani ana makalio, sababu ukisema na makalio umemfananisha nani? Na mke wake. Ndio hivyo. Bali wewe una makalio na mke wako ana makalio, lakini makalio yako yanahusiana na wewe ulivyo na makalio ya mkeo yanahusiana na jinsi. Eshi mushkil. Si ndio hivyo Sheikh? Nasallallahu salam. Almuhim, Kwa hiyo yufasiruna yada Allah ta'ala biqudra, wanasema kwamba mkono ni nini? Qudra. Ndio kasikia kwamba tabaraka alladhi biyadihi almulk, wasema biyadihi alyadu huna bimaana quwwa. Wajaa rabbuka, wasema amru rabbika, sio Allah, Allah haji. Na mfano na hoja ziko nyingi ambazo ziwapelekea kufikia huko. Walipotea kwa sababu ya kutumia akili, wakasahau kwamba kwenye sheria yetu ya dini kuna vitu ambavyo unatakiwa kuamini na ni mwisho wa akili yako, hata ufikirie vipi hauwezi kufikia mwisho wake. Wama utitum min alilmi illa, kazi yako tu ni kuamini tu. Alladhina yu'minuna bilghaib. Kila ukichakata akili mwisho unaweza kuwa ni mwehu. Yani kila ukifikiria ni mwisho wa akili yako utakuwa kichaa. Salama nini? Kimya. Tunafahamiana vizuri. Jahm bin Safwan ambaye ananasibishiwa madhhabu ya Jahamia, lakini muasisi wa kwanza ni Ja'd ibn Dirham, lakini shaa hadha ar-rajul Jaham kwa sababu yeye ndo alifanya tausi na kueneza, akawa ndo Jahm bin Safwan. Lam yakun ala hadhihi al-aqida min qabl, kabla hapo hakuwa katika itikadi hiyo, lakini jalasa madha almanatiqa walfalasifa, akakaa na watu wenye falsafa na akili na nini, baadaye akaharibika, akaanza kumsifia sifa Allah ambazo hana, eti sami'un bila sam'i, alimun bila ilmi, basirun bila basari. Hasa ni mjinga vipi? Yani alimun bila ilmi, sami'un bila sam'i, basirun bila kaifa, yani kaifa yakunu alimun bila ilmi? Anaweza kuwa vipi ni mjuzi bila kuwa na ilmu? Taghayyara. Tunafahamiana vizuri. Na kwa kumalizia, sasa kusamea kwenye nukta hii kwa sababu hii ina mapana. Shetani wana tabia kuwachezea watu. Unaweza ukata wakati mwingine umekaa, shetani anakuambia, imekuja katika nasu. Hivi yeye shetani anakuambia nani alikuumba? Aliniumba mimi. Akili tu unasema nafsi yako mwenyewe, hadithu nafsi yani. Aliniumba ni Allah. Huyo Allah yuko wapi? Kwani yeye pia ameumbwa na nani? Yani maswali kwenye akili. Simekuja nasu hivyo. Ikija hivyo nafanya fasta'idh billahi minash shaitani. Ukifanya istirsali kujiachia kwenye fikra hizo unapotea. Sisi tunafahamiana vizuri. Almuhim. Mashi ya sheikhana.
فأجاب فضيلته بقوله: هؤلاء الذين يفسرون القرآن بهذا التفسير سواء سميناهم أشعرية أم غير هذا الاسم، لا شك أنهم أخطأوا طريقة السلف الصالح، فإن السلف الصالح لم يرد عنهم حرف واحد فيما ذهب إليه هؤلاء المتأولون.
Naam.
فليأتوا بحرف واحد عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أو عن أبي بكر أو عمر أو عثمان أو علي أنهم أول اليد بالقدرة أو بالقوة أو أول الاستواء بالاستيلاء أو أول الوجه بالثواب.
Annahum واضح هنا. Fahimna hadha? Maneno yameeleweka. Anasema kwamba hawa ambao wanatafsiri Qur'ani kwa tafsiri hii sawa sawa tuwaite ni Ash'aria au jina lingine, hakuna shaka kwamba wamekosea njia ya wema waliotangulia masahaba, kwani masahaba haikupatikana kwao hata herufi moja katika tafsiri waliofasiri hawa wenye kugeuza. Walete herufi moja kutoka kwa Mtume sallama au kutoka kwa Abubakar au Umar au Uthman au Ali, kwamba hawa masahaba walifasiri kwa maana yadu, kwa maana ya quwa, qudra au madha au quwa, au wakatafsiri kwa maana istiwa bi maana al-istila, au awwalul wajhi bi thawabu, au wakageuza wajhu kwa maana nini ya thawabu. Tuko pamoja? Yaani wakati mwingine itikadi za kutengeneza huwa wanajichanganya pia wakati mwingine. Tuko pamoja? Wapo wanaokataa wajhu kwamba Allah hana uso. Inshallah asemaje? Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali. Lillahi wajhu, naam, lillahi wajhu. Ukoje? Najua mwenyewe. Sasa useme Allah ana uju, ana uso, uso manake ni thawabu. Alafu ukiwasikia wengine waruzuquna an-nadhara ila wajhika al-karim, amin. Ania vipi? Yaani anakataa kwamba Allah hana, lakini wakati akiomba dua waruzuquna an-nadhara ya Rabbi, turuzuku kuona ila wajhika, tuone uso wako mkarimu. Alafu kwa kisoma sasa wajhu huna bi maana thawab, we vipi? Sisi ndio vizuri. Tunafahamiana vizuri? La ilaha illa. Wanajichanganya sana. Lakini mpaka wewe unajua ukisikia zile dua au baadhi ya nyirani unajua sasa vipi, unajua kwa sababu ukisoma unajua ni akida musdawaja, mchuzi mixer. Kwa hiyo ni vurugu mechi. Sawa? Naam.
أو
Naam.
أول المحبة بالثواب.
Wengine wakasema kwamba Allah hapendi, la yuhibbu wala yuhabbu. Allah hapendi wala hapendwi. Hapendi wala, tafahamiana vizuri. Wallahu yuhibbul muhsinin.
Allah anapenda wenye kufanya, wasema mahaba hapa maana yake ni thawabu. Allah hapendi. Ukisema anapenda umefanisha na binadamu au na kiumbe. Inshallah. Tabu ya bure tu. Naam.
أو بغير الثواب.
Naam.
ليأتوا بحرف واحد عن هؤلاء أنهم فسروا هذه الآيات وأمثالها بما فسر به هؤلاء.
Walete herufi moja au mfano wake kwamba hawa wema waliotangulia walifasiri mfano wa tafsiri zao hizo. Naam. Fa idha lam yatu, kama watuleta,
فيقال إما أن يكون السلف الصالح على رأسهم رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو إمام المتقين عليه الصلاة والسلام، إما أن يكونوا على جهل بمعاني هذه العقيدة بمعاني هذه العقيدة العظيمة.
bimaani hadhihi al-aqidati al-azim. Kama watashindwa kuleta tafsiri, maana yake itakuwa hivi sasa, ima maswahaba na wakiongozwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume ndio imamu wa wacha Mungu, watakuwa Mtume na au maswahaba walikuwa katika ujinga, hawajui hizi maana na itikadi iliyokuwa kubwa, au ima yakunu ala ilmi, au wawe watakuwa walikuwa na elimu walakin katamul haqa. Ni mawili, ima Mtume alikuwa ni mjinga na masahaba hawajui hizi tafsiri, sawa, ndio maana wanazileta sasa, wanatufundisha kama wanavyoleta mambo ya bid'a, au Mtume na masahaba walikuwa wanajua alafu wakafanya nini? Wakaficha. Wa kila al-amrayn la yumkin an yusafa bihi Rasul sallam, na yote mawili haifai kusifiwa hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala ahada min khulafai rashidin, wala yote katika makhalifa rashidin, wala min sahabatihi almardiyin walioridhiwa. Fa idha kana dhalika, ikiwa ni hivyo, la yumkin fi haulai, haiwezekani kwa hawa, wajaba an nasira ala hadihim, ni wajibu tupite katika njia yao. Fahamna ya wadhi ya mashaikh. Naam, akmil ya Sheikh Taj.
وأن نصيحتي لهؤلاء أن يتقوا الله عز وجل وأن يدعوا قول فلان وفلان،
Nasaha zangu kwa hawa watu wamwogope Allah na waache fulani kanena kanena fulani.
وأن يرجعوا إلى كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم وسنة الخلفاء الراشدين من بعده، وأن يعلموا أن لهم مرجعا يرجعون إلى الله تعالى فيه، ولا يمكن أن يكون لهم حجة فيما قال فلان وفلان.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
والله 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 إنهم لن يغنوا
Lan yaghnu anhum,
عنهم من الله شيئا.
ايوه, yani lan yaghnu anhu, ay lan yaghnu qala fulan wa fulan anhum min Allah shay'a. Hakito hizi kauli fulani kanena fulani kanena hazitowasaidia lolote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah ta'ala yaqul, naam,
ويوم يناديهم فيقول ماذا أجبتم المرسلين.
siku ya atawaita Allah, atawaita hao watu, fayaqulu, Allah atasema, madha ajabtumul mursalina, mliwajibu nini wale mitume tuliowatuma? Walam yaqul wa yawma yunadihim fayaqul madha ajabtum fulan wa fulan. Hatusema kwamba atawaita waambia jamani, mlijibu nini alichosema fulani na fulani? Hapana. Inna Allah tabaraka wa taala yaqul fi kitabil azim faaminu billahi wa rasulihi an-nabiyil ummi alladhi yu'minu billahi wa kalimatihi wattabi'uhu la'allakum tahtadun. فأمر بالإيمان به واتباعه، وإذا كان كذلك فهل يمكن أن يكون الإنسان مؤمنا بالله ورسوله تمام الإيمان ثم يعدل عن سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم في عقيدته بربه ويحرف ما وصف الله به نفسه في كتابه أو وصفه به رسوله صلى الله عليه وسلم لمجرد وهميات يدعونها عقليات. Tusherehesha hayo au tupite? Faaminu billahi wa rasuli, muaminini Allah na mtume wake, annabii al-ummi, mtume ambaye ni ummi asiyejua kusoma wala kuandika, alladhi yu'minu billah, ambaye ni muamini Allah, wa kalimati, na maneno yake, watabi'uhu la'allakum tahtadun, mfateni ili mpate kuongoka. Faamara bil iman, Allah akaamrisha bil imani bihi, akatuamrisha kumwamini nani? Mtume sallam, watibai, na kumfuata nani? Wa idha kana kadhalika, ikiwa ndio hivyo tumeamrishwa kumwamini na kumfuata, fa hal yumkin, je, inawezekana an yakuna al-insanu mu'mina, awe mwanadamu ni muumini mwenye kumwamini Allah na mtume wake, tamama al-iman, imani iliyotimia, thumma ya'dilu an sunnati rasuli, kisha akaacha sunna za mtume sallama, inaingia akilini? Haiwezekani. Sawa. Fi aqidati, kwenye kuamini kwake, birabbihi, kumwamini Mola wake, wa yuharifu ma wasafa Allahu bihi nafsa, kisha anageuza yale ambayo ma wasafa Allahu bihi nafsa, yale ambayo Allah ameelezea kwenye nafsi yake, fi kitabihi, kwenye kitabu chake, au wasafahu bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, au ameelezea mtume sallallahu alaihi wasallam, limujarradi wahamiyat, kwa mujarradi, kwa sababu ya wahamiyat, waham, yani waham, kutokuwa na uhakika, yani mambo yasiyokuwa sawa sawa, yad'unaha aqliyat, wao wanaita kwamba ndio nini, Eti akili, kumbe ni waham dhiddu alhaqiqa. Sawa. Innani ansahum an yarji'u ila Allah azza wa jal, hakika mimi nawanasihi warejee kwa Allah, wa an yad'u kulla qawlin, na waache kila kauli, liqauli llahi wa rasuli, mbele ya kauli ya Allah na ya Mtume. Fa innahum in matu ala dhalika, hakika hao kama watakufa katika hali hiyo, matu ala khairin wa haqi, watakuwa wamekufa kwenye khairi na nini na haqi. Wa in khalafu dhalika, kama watakhalifu, fahum ala khatarin adhim, wapo katika hatari kubwa. Walan yaghnu anhum min Allahi shay'a, haitowasaidia chochote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala, yawma ta'ti kullu nafsin tujadilu an nafsiha wa tuwaffa kullu nafsin ma amilat wa hum la yudhlamun. Ukarriru nasiha, narejea nasaha, likulli mu'min, kwa kila mu'min, ayarjia ila Allah, ila kitabillah, arejee kwenye kitabu cha Allah wa sunnati rasuli sallallahu alaihi wasallam, na sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam, fima ya'taqiduhu, katika yale ambayo anaamini, bi rabbi, kwa Mola wake, wa maabudi, na yule anayemwabudu jalla wa ala, wa fima ya'taqiduhu fil khulafai rashidin, na yale anayoyaamini katika makhalifa ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di, wa fima kana alayhi a'immatul muslimin, na yale walikuwa nayo wanawachuoni wa Kiislamu, alladhina qadu an-nasa bi sunnati rasulillah, ambao waliongoza watu kwa sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam, duna tahakkumi ila al-uqul, kinyume na kuhukumiana kutumia akili, allati hiya wahamiyat, ambazo ni waham, fil haqiqa, kiuhalisia ni waham, fima yataallaqu billah, ni waham ambao mtu anaingiza waham bimaana akili au dhana katika yale ambayo yanafungamana na Allah subhanahu wa ta'ala, majina yake na sifa zake. Walaqad ajada Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, na hakika amefanya vizuri Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah haqa al-ijada fi qawlihi an ahli al-kalam, alipowazungumzia watu mafilosofi, watu wenye kutumia akili, innahum utu fuhuma, akasema hakika hao wamepewa ufahamu, wala yutu uluma, lakini hawakupewa nini? Elimu. Wa utu dhakaa, na wamepewa akili, wala yutu zakaa, lakini hawakupewa nini? Zakaun nafsi, yani ma yutu anfusahum zakaa ma hiya bitazki, hakupewa usafi wa nini? Wa nafsi. Faala linsan an yuwassia madarikahu fi lulumi almabniya ala kitabillah, ni wajibu kwa mwanadamu an yuwassia madarikahu, afungue akili yake na uelewa wake, fil ulumi almabniyati ala kitabi, katika elimu zilizojengeka kwenye kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallam. Wa yuzaki nafsahu biittiba'i kitabillah, na itakase nafsi yako kufuata kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallam. As'alullah ta'ala an yatawaffana jami'a ala al-iman wa an nalqahu wa huwa radin anna innahu ala kulli shay'in qadir walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa inni ad'ukum ya talabata al-ilmi an tad'u ikhwanakum ila ma sami'tum fa innahu wallahi huwa al-haq wa man ittala ala haqqin siwahu fa innana lahu qabilun wa bihi mustamsikun. Amlahu Muhammad ibn Salih al-Uthaymin. Naktafi bihadha. Subhanakallahumma wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaik. Allah tuwafikishe tuendelee.